Yes, hello my good people, I hope mko fiti. Karibuni sana kwenye video ya leo na natumai wote mko wazima. So guys, kwenye hii video ya leo kuna mambo ambayo nataka tuongelele. Ni mambo kuhusu aliyekuwa mume wa Betty Bayo, Kanyari. Kanyari amejikuta kwenye njia panda. As we speak right now, amejikuta kwa njia panda guys, ambapo ujue ya kwamba kitu ya kwanza mkumbuke wote mnajua kwamba ako na watoto na amezaa watoto wawili na marehemu Betty Bayo, wote mnajua hivyo. Lakini sasa as the things stand right now, kama vile mmeona katika ile barua ambayo nimewawekea, hiyo mmeona ya kwanza, ni kwamba amenyimwa ruhusa ya kukaa na watoto wake. Amenyimwa kabisa kibali ya kuchukua watoto wake akae nao. Mnajua kwamba wakati mzazi anapoaga, mostly kama mlikuwa mko separated, mmoja wenyu aondoke. Sasa huwa wa koti huwa inataka kujua kabisa ni nani atakaa na nani na wale watoto. Lakini vile Kanyari alikuwa na plani ya kifikiria kwamba huenda ni yeye atapewa watoto wake mwenyewe akae nao, maana yeye ako uhai. Lakini kulingana na ile barua amenyimwa haki ya kukaa na watoto wake. Kwa nini? Kwa maana wakati Betty Bayo alikuwa uhai, alikuwa asha kubalia Tash ambaye ni mume wake wa saa hizi, ambaye ndio walikuwa wameoana naye, alikuwa amempa permission ya kuadopt wale watoto, na Tash akafata all the legal rights na akaadopt wale watoto kama watoto wake. Okay, so koti ikampa kibali ya kwamba in case the mother dies ama in case of anything, sasa watoto ni wa Tash. Okay, Tash ni ule mume ambaye wameoana naye kazi, wote mnajua ule mzungu mzungu ule, maana ni mtu wa majuu. Okay, so na hii mambo ikifanyika hivyo, Kanyari hakuwa amejua kumbe Betty Bayo walisha pelekana kotini na Tash, wakaandikishana na wakakubaliana ya kwamba wakati atakapotoka kwa hii dunia watoto ni wa Tash. Guys, eh? Kanyari amekuwa tu kwa kiza, alikuwa tu amekaa huko ajui ni nini kinaendelea. Yeye amekuwa akisupport watoto wake, anything kama iko needed anawafanyia, amewapeleka kwa shule zile mzuri mzuri, yani anawatunza kabisa, anawapea ile upendo ya papa kwa watoto. Amesimama na familia yake vizuri na amehakikisha watoto wake wanapata ile kitu wanahitaji kutoka kwa mzazi, kutoka kwa baba yao. By the way, hiyo ni a very good example. Lakini sasa kiza ambayo imekuja kumkonga Kanyari, Kiza ambayo imekuja kumkonga Kanyari mpaka saa hii, aamini, ni kulia tu analia. Aamini kabisa. Aamini ya kwamba marehemu Betty Bayo ambaye alikuwa mke wake alishapeana watoto kwa Tash. Na mkumbuke katika ile mambo ya urithi na yani vile mtu anachanga nini yake, vile mtu huacha kama ameplan mambo yake in case akufe, how things will be. Alikuwa ashasema anataka watoto wake wabaki kwa nyumba yake. Kumbe akisema hivyo alikuwa ashajua wako watabaki na baba yao Tash. Kwa nini? Tash alikuwa ashaadopt wale watoto. Guys, Kanyari amejikuta katikati ya mambo, yani he is crying, he has been crying and he is still crying. Hii ya watoto sasa ndio imemmaliza. Hata nasikia ako hospitalized, amehospitaliziwa, ako hosi, because that's beyond stress now. Imagine the kids, mtu kujewamuke, the kids you're spending on, knowing that those are my kids, one day I'm gonna have them back. Usikie walikuwa washaadoptiwa na mwanaume mwingine. Tell me my friend, hata kama ni utasikiaje? Lakini tukiangalia kwa hii mambo my friends, mtajua kwamba hata kama Betty Bayo alifikia hiyo uamuzi, she was right. She was right guys. Ndio alifika point gani ndio akaangalia akaona ya kwamba hawezi kuishi na Kanyari. Alifika wapi? Aliangalia vizuri akaona ya kwamba huyu mtu astahili hata kuitwa mume wa mtu kwa sababu ya tabia zake. That's why Betty Bayo left that house. Akaamua heri akae na watoto wake, hata kama ni kuteseka ateseke na watoto wake, kuliko kukaa kwa abusive marriage. That's why he left Kanyari's home, akaenda kujikalisha kwake na watoto wake. Now my people, tell me why The same same Betty Bayo angekuwa na uamuzi kali ya kusema kwamba huyu mwanaume ambaye amemkataa arudi kurithi watoto wake, haingewezekana. Hata kama ni wewe, fikiria tu mwanaume ambaye amekushinda na tabia, amekushinda na vituko, unajua kwamba akakushinda kabisa, ukaenda kuanza maisha yako. Guys, niambieni kama wewe ungeweza namna gani kukaa na mtu kama huyo, uchukue watoto sasa umpe, being that kwanza hapo kuna mtoto msichana na huyu mwanaume alisha kushinda, umejaribu kumuongelesha, mumekalishana, umeita mpaka watu wa kanisa, umefanya mpaka ukaita wazazi, ikashindikana. Guys, kuna vitu ambayo naenda kuwaekea saa hizi muone the reason why Kanyari alinyima watoto. Kuna hii vitu ambayo inasambaa kwa mitandao akiwa anafanya mambo na msichana wake, huyu mtoto wake msichana, na it's not a funny video at all, sio ya kufurahisha. My people, vile mumeona kwa hiyo video ambayo nimewawekea, tell me now as a parent, wewe kama mzazi mwenzangu, si ndio? Jiweke kwa kiatu ya Betty Bayo sasa. May her soul rest in peace. Unaweza chukua mtoto wako msichana umpee mwanaume ambaye anafanya vituko kama hizo kwa mtoto? Una hold mtoto wako msichana hivi mkubwa, okay, kama ni kadogo haina problem, msichana mkubwa hivyo. Na je, ukipewa ruhusa ya kukaa na yeye pasipo na watu wengine utamfanya nini? What are you going to be doing to the child? Guys, is this not why koti ilikuwa inaangalia hiyo mambo from the beginning, wakaona Kanyari is not a person to kukaa na hao watoto, is not fit to pick even the kids. Okay, analia watu wanagawana watoto, anasema watu wanagawana watoto wake, sasa unasikia huyu anasema anataka yule, mwingine anachukua anataka yule, na yeye mwenyewe ako. Hatukatai yeye mwenyewe ako, lakini tabia zake zinamruhusu kukaa na mtoto kweli, hata kama ni mtoto kijana? Because what he is doing now, hata kama ni mtoto kijana ataiga ule mfano, ataanza kufanya kama vile babake anafanya, of which si vizuri kabisa. Okay, si poa kabisa. Juu what he is doing, watoto wa siku hizi wako na masimu, wako na laptop, wako na nini, yani wako na iPads. Huwezi zuia mtoto, atakuwa tu amekaa hivi, hiyo vitu itamfikia. Atajiuliza kama babangu anafanyanga hivi, it means si mbaya, I can also do it. Kai si ajabu hapo ndio koti, hizi vitu kama hizi ndio koti ilikuwa inaangalia ikasema no. No, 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 no. Kanyari, it's like akili si mzuri. Okay, na what people are saying, let us sympathize with Kanyari, let us sympathize. Guys, sympathizing na Kanyari for what? Under what circumstances? Kama anafanya hivi, ni reason gani inafanya tu sympathize na yeye? Okay, we are sorry for his loss, because you know when you both parents are alive, mnalea watoto vizuri mkijua mutasaidiana in one way or another. Lakini sasa vituko zake zinakataa, vitendo za Kanyari zimekataa. Okay, how, in which way are we going to sympathize with him? How? Na hizi vituko we be sympathetic? No, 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 no. I think the court was right, because hata kama ni mimi, by the way, hiyo tu uamuzi, same same uamuzi ndio ningetoa. Because unaona ni mtu mgani utamtrust na mtoto wako? Who? Na once unaona wewe mwenyewe unakwanga umeangalia umeona huyu yes, huyu right, huyu haiwezi make na huyu. Instincts zako zinakuanga zishakwambia no, huyu ah. So alikuwa ashaandika will yake ya kwamba watoto wake ni wa Tash.
Ah, ouch.
You do a head massage like this.
Guy, daddy unaniweka nyege.
Stop it.
Unajua like
Now kwa hii video ingine ambayo nimewawekea, I want you to tell me, hizi vituko mnaona akifanya na wasichana TikTok, akispark wasichana, akifanya nini na wasichana live live, mara nini na hiyo matusi na hizo vituko anafanya, yani sitaki kutamka hayo maneno hapa, anafanya wasichana mambo mpaka na vidole huko live on camera, akiwa live on TikTok. Niambie vile huyo mtu kama huyo utamwacha na mtoto wako msichana, my friend? Tell me.
Tell me, hata kama utakuwa wewe ni wazimu kiasi gani, tell me why or how unaweza acha mtu na mtoto kama huyu. Mtu kama huyu mwache mtoto wako, tell me. Unajua ni tabia za huyu mwanaume zilifanya Bettybayo from the beginning, from the word go, when she was still alive, aliangalia vizuri sana. Akaona Kanyari anafanyanga hizi vitu nini online. Kuna maneno mazito yani hata sitaki kutaja, my friend. Ndio najaribu tu kuweka kwa ufupi. Okay? Mpaka mtu ana nini live, yani wanaitaka kunyonga ama ni kufanya nini live. Kwa kamera. Si kwa nyumba yake. Sio ati wapi. Kwa kamera, kamera anawasha kamera one on one anafanya na followers. Na bado anajiita pastor. Anafanya wasichana mambo kabisa na vidole kabisa live live pale. Tell me, wewe kama mzazi, hata kama hukuenda shule, hii mambo hatahitaji masomo ya shule. Hii tu inahitaji kukaa chini na kuthink as a parent. So vitu kama hizi, hata kama analia, these are some of the things zilifanya anyimwe rights za kukaa na mtoto wake. So pole sana kwako Pastor Kanyari, but I think for this one, no, Tash deserves to be with the kids. If the mom decided that Tash should be the one to be with the kids, let be. You are not fit kabisa kukaa na mtoto. Yani he is not fit kabisa kukaa na mtu huyu, that man called Kanyari. Hata kama ni wewe unajua, wacha leave alone kusema utampea aishi nao. Just leaving him with your daughter just even 5 minutes unaenda loo ni ngumu. Ni ngumu, itabidi nichukue mtoto wangu niende naye choo kama huyo ndio the husband. Sikudanganyi. Utamwacha aje? Utaenda hata kwa duka with such a husband? Ukifikiri sasa nyuma kwenye umetoka, mtoto wako msichana anaendelea, so utaandamana na mtoto wako ambao kila mahali penye unaenda, because you don't feel safe mtoto kukaa na mtu kama huyo. So guys, hiyo ndio mambo inaendelea online. Kumechacha kabisa. Kanyari is crying, Kanyari is sick, Kanyari amelia, amelia. Sasa nasikia wamesema Tash mwenyewe not Tash, aka kasichana kenyewe kaamue kanataka kukaa na nani. Sasa wanangoja uamuzi wa msichana. Sasa wanangoja uamuzi wa mtoto wake msichana. Unajua once pia koti inaruhusu, once mtu pia anaweza jiamulia, unaenda unasimama pale kotini, wanakuuliza maswali unajibu. Sasa wamesema wamuulize mwenyewe amua anataka na nani. Because Kanyari anasema it can never happen, it cannot happen under his dead body, maybe. Ovyo hivi haiwezi make. Tash naye anasimama, amesema tunaenda na law, tunaenda na will ya my late wife. Hiyo ndio tunasimama nayo. Vile alisema ikuwe hivyo ndio itakuwa, nitalea hao watoto kama watoto wangu. So guys, mambo iko tu hivyo, yani kimeumana tu hivyo. We are waiting to see what's going to occur baadaye, ndio tujue mambo itaendaje. Anyway, stay tuned. Kama uko new kwa hii channel, tafadhali consider subscribing to my channel. Like this, if you do this, you are helping me to grow. Na tukigrow pamoja ni vizuri guys. Kwanza nawashukuru sana kwa support yenu. Kwa wale ambao ni wageni kwa hii video, tafadhali consider subscribing, like, comment and share the video so that iweze kufikia watu wengi. Na kwa wale my returning subscribers, tafadhali nimesema asanteni sana for your loyalty. Asanteni sana kwa kustay tuned. Asanteni sana kwa kustand na mimi. Sina kitu ya kuwapea, lakini Mungu mwenyewe awabless tu sana. Ni mimi Debby, na see you in the next video. Nawapenda sana. Peace.